Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Pugu na huyu ni mjumbe wa shina. Karibu sana mjumbe, utuambie ni mjumbe wa shina namba ngapi?
Kwanza mimi jina langu Juma Mwinyihija Jokolo, mjumbe wa shina namba 11 kwenye mtaa wa Mustafa Pugu.
Leo WEMU Online TV imekutembelea katika shina lako mjumbe, lakini ni eneo kubwa lenye dampo ambalo mara kadhaa limekuwa likiungua moto, lakini leo hali ni shwari. Ila inasemekana katika eneo hili kuna mateja wengi. Hali ikoje mjumbe?
Kweli mateja huku ndio nyumbani kwao, na mara nyingi sehemu ya dampo ni sehemu kama pa kutupa takataka, na watu wazuri wabaya wote wanafika wanakuja kujificha, na sisi ni wenyeji wa huku. Kwa kweli wateja wapo, ungo watu wanautafuna, wabange wanakula, lakini kwa kweli wanaishi kikao kama kistarehe zao wenyewe, wanatumia kama ni starehe yao, lakini hakuna uovu sema kama labda mtu kapita kakabwa au kaibiwa. Na wizi wa kawaida, sio kusema wizi hakuna, wizi yupo, lakini na wizi si dampo tu, kila sehemu wizi upo. Mtu akikaa vibaya anaibiwa, ukimpata haya, usipompata kile kama mtu akiwa mwizi tutamhukumu mwenyewe.
Katika hawa vijana kuna ambao wamefanikiwa kutumia methadone ambao unawafahamu mjumbe?
Kwa kweli wengi natambua, wanaekwenda wananifahamisha, wanakwenda na wanayerudi wananifahamisha tumerudi, na mipango yao wananiambia bwana, sasa nimepangiwa kila muda ukifika na mimi nakwenda kule. Na kwa wastani pengine ukiwa kuna babu mimi ndo nakwenda, haya bwana babu mimi ndo narudi, haya najisikiaje? Nasikia lakini nakwenda vizuri, si mambo yanavyokwenda.
Visu vinakuwa nje nje. Wewe umewezaje kuzuia hiyo changamoto mjumbe? Ukorofi wa vijana,
Kwa kweli vijana wa huku visu ndio silaha yao ya kazi au vitendea kazi vyao. Sasa huwezi ukakishangaa na kisu kwa mtu wa huku kwa nacho. Kazi za huku wanatafuta viroba. Viroba vishajaa taka. Sasa kukifungua inakuwa si rahisi. Huko anakitaka kiroba, achukue kisu chake, anakikata, anamwaga taka, anachukua kiroba, anakwenda kufanya maisha yake, anakwenda kuuza mbele.
wizi pengine mchana ama usiku, huku kwenye shina lako hali ikoje mjumbe?
Mtangazaji, wizi kila pahali upo. Kweli upo, lakini kila pahali wizi upo. Si dampo, si barabarani, si masokoni, si madukani, wizi upo. Kweli wizi upo, lakini wizi sio kusema kwamba oh ndo nyumbani kwao, wizi hapa ndo, hapana. Tunaishi kikawaida, lakini wizi unatokea. Kingine kama kudhibiti tunaudhibiti.
Kuzungumza na kijana anayekutazama ambaye hajaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya mjumbe, kwa sababu wewe mara nyingi unawaona wale waliotumia katika eneo hili.
Nikimuona mtu kama katumia, nitamtambua kwa njia mbili. Kwanza nakuwa mlegevu, macho yake angalie vizuri, kulala sikulala, basi mradi yupo yupo tu kama mtu mwenye homa ambapo iliyomdhibiti mwili mzima. Na mtu kama hakufanya kitendo kile, utamkuta yuko mchangamfu kama mimi mwenyewe, tunazungumza, tunafurahi, tunacheka. Huu ndio utambuaji wangu haraka haraka.
Wale ambao hawajatumia unawaambia nini?
Mnaona wenzenu hali yao ilivyo, hali yao sio nzuri. Hichi kitu sio kizuri. Kwa hiyo haina haja na nyinyi kukifuatilia. Utaona raha ya mwanzoni, lakini mwisho wake unakuwa na shida. Mimi nakubali, ndio babu kwetu tunaona, lakini mimi sifanyi au sitofanya, mimi nitaishi na kama ninavyojua ninavyopenda mimi mwenyewe.
Mjumbe, kutokana na hali halisi ya vijana wengi wa utumiaji wa madawa na wengine, yani unadhani kuna haja ya kuja taasisi za kidini aidha labda mashehe kuja kuombea hapa au kanisani kuja kutoa neno lote la Mungu eneo hili?
Wakija enda kwa vizuri ili kuwapa dawa. Dawa iko ndani ya nafsi ya mtu. Unaweza kumpa dawa mtu akubali, unaweza kumpa dawa mtu asikubali. Sasa na mwanao, hutaki mtu wa mtoto wako awe mbaya. Kila siku unataka watoto wako wote uko 5, 6, 7 wawe wema. Lakini utamkuta mwingine mwema, kuna mwingine mbaya. Utaambia sio mwanangu. Basi wakija kutupa mfano kama huo itakuwa vizuri, itakuwa changamoto, tutapata kusemewa. Lao kama hakutokea, kile wenyewe tunafundisha. Tunafundisha neno la Mungu na kama Mungu anakataza hiki, anakataza hiki, anakataza hiki. Na mimi kwa bahati mbaya si shehe wala sio mwalimu, lakini nimelikalia jamvi, natambua kuwafahamisha hali ya dini inavyotaka. Mtu anafanya kazi hadi serikalini anaanza akampiga tena. Nafsi yako ni kama hiyo. Kweli pesa yako, lakini nafsi yako bora kila kitu ni kibaya. Maswali yako.